Shetani anayejulikana pia kama Lusifa ni kiumbe aliyekuwa malaika mkuu kabla ya kuasi kwake dhidi ya Mungu. Uasi huu ndio uliopelekea kutupwa kwake kuzimu pamoja na malaika wengine waliomfuata. Hadithi ya uasi wa Shetani na matokeo yake ni moja ya simulizi zinazojulikana sana katika maandiko matakatifu, huku ikiwa na athari kubwa kwa imani ya Kikristo na teolojia ya wokovu. Makala hii inachambua historia kamili ya uasi wa Shetani, chanzo cha kutupwa kwake kuzimu, vita vya mbinguni, mipango ya jeshi la Ibilisi na hatimaye wokovu kwa mujibu wa Biblia. Katika Biblia, Shetani anafahamika kama Lusifa kabla ya kuanguka kwake. Neno Lusifa linamaanisha mwangaza wa asubuhi au nyota ya alfajiri. Katika maandiko ya Agano la Kale, haswa katika kitabu cha Isaya, Isaya 14 mstari wa 12 mpaka 15, Lusifa anatajwa kama kiumbe chenye uzuri na hekima nyingi, ambaye alikuwa na hadhi ya juu kati ya malaika. Alikuwa mmoja wa malaika wakuu na alisimamia malaika wengine, akichukuliwa kama mlinzi wa kiti cha enzi cha Mungu. Uasi wa Shetani ulitokana na kiburi na tamaa yake ya kutaka kuwa sawa na Mungu. Katika Isaya 14 mstari wa 13 mpaka 14, Lusifa anasema, nitapanda juu mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu cha enzi juu ya nyota za Mungu. Nitaketi juu ya mlima wa mkutano pande za kaskazini. Nitapaa juu ya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. Tamaa hii ya kupindua mamlaka ya Mungu na kutaka kuwa Mungu mwenyewe ndio ilikuwa chanzo cha uasi wake. Hali hii ya kiburi na kujikweza ilimfanya Lusifa kuwa na mawazo ya uasi dhidi ya muumba wake, jambo lililokuwa dhambi kubwa mbele za Mungu. Kutokana na uasi wake, Mungu alimtupa Lusifa na malaika wote waliomfuata kutoka mbinguni. Kitabu cha Ezekieli 28 mstari wa 12 mpaka wa 17 kinaelezea kwa kina zaidi jinsi Lusifa alivyopoteza hadhi yake juu na kutupwa duniani. Hii ilikuwa ni adhabu ya uasi wake, na hapa ndipo Lusifa alibadilika kuwa Shetani, yaani kiongozi wa majeshi ya giza. Katika kitabu cha Ufunuo 12 mstari wa 7 mpaka wa 9 tunapata simulizi ya vita vya mbinguni kati ya Mikaeli malaika mkuu na malaika wake dhidi ya Shetani na malaika wake pia. Kulikuwa na vita mbinguni. Mikaeli na malaika wake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana na malaika wake, lakini hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka mkubwa akatupwa chini, yule joka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, adanganyaye ulimwengu wote, akatupwa chini, naye malaika wake wakatupwa pamoja naye. Hii inaonyesha kwamba Shetani na jeshi lake walishindwa na kutupwa duniani, ambako wanaendelea kuleta maovu na majaribu kwa wanadamu. Sasa baada ya kutupwa duniani, Shetani alikusudia kuharibu kazi ya Mungu kwa kujaribu wanadamu ili waasi dhidi ya muumba wao. Mwanzo 3 mstari wa 1 mpaka wa 7 inatoa simulizi ya jinsi Shetani kwa kutumia umbo la nyoka alivyomshawishi Hawa kula tunda la mti wa ujuzi wa mema na mabaya, ambalo Mungu alikuwa amekataza. Uasi huu wa kwanza wa mwanadamu ulileta dhambi na laana juu ya dunia, na kisha kuanzisha uhusiano wa uadui kati ya wanadamu na Shetani. Shetani ameendelea kutumia mbinu mbalimbali kuwapotosha wanadamu, kuwafanya waasi dhidi ya Mungu na kueneza uovu duniani.
Biblia inatoa mifano kadhaa ya jinsi shetani alivyotumia watu na mataifa kuleta maafa na uharibifu. Katika kitabu cha Ayubu tunamwona shetani akienda mbele za Mungu na kuomba ruhusa ya kumjaribu Ayubu. Ayubu 1 mstari wa 6 mpaka wa 12. Akionyesha kwamba shetani anatumia majaribu na mateso ili kuwaweka wanadamu mbali na Mungu. Shetani pia amekuwa na lengo la kupinga kazi ya Kikristo duniani. Katika Injili tunapata simulizi ya jinsi alivyomjaribu Yesu jangwani kwa siku 40. Mathayo 4 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Lengo la shetani lilikuwa ni kumshawishi Yesu asifuate njia ya Mungu na kisha kuchukua njia rahisi ya kupata utawala wa dunia hii, lakini Yesu alikataa majaribu haya. Shetani amekuwa akijaribu kujenga ufalme wake wa giza duniani kwa kupitia majeshi ya mapepo na wanadamu wanaomfuata. Kitabu cha Waefeso 6 mstari wa 12 kinatuambia, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Hii inaonyesha kuwa shetani anayo mipango ya kujenga utawala wa kiroho unaompinga Mungu, akitumia mamlaka mbalimbali za giza ambazo zinashirikiana kuleta uovu duniani. Katika kitabu cha Ufunuo tunaona unabii wa vita vya mwisho vinavyojulikana kama Armageddon, ambako majeshi ya Mungu yatakutana na majeshi ya shetani kwa mara ya mwisho. Ufunuo 16 mstari wa 16 unasema, wakawakusanya pamoja pale mahali paitwapo kwa Kiebrania Hari-Magedon. Hii ni sehemu ambayo shetani na wafuasi wake watakutana na nguvu za Mungu. Na vita hii itakuwa ni vita ya mwisho kabla ya hukumu kuu. Baada ya vita vya Armageddon, shetani atafungwa kwa muda wa miaka 1000. Ufunuo 20 mstari wa kwanza mpaka wa 3 nasema, kisha nikaona malaika akishuka kutoka mbinguni, mwenye ufunguo wa kuzimu na mnyororo mkubwa mkononi mwake. Akamshika yule joka, yule joka wa zamani, ndiye Ibilisi na Shetani. Akamfunga muda wa miaka 1000. Akamtupa katika kuzimu, akamfunga. Akatia muhuri juu yake, asipate kuyapotosha tena mataifa, hata hiyo miaka 1000 itimie. Na baada ya hayo imempasa kufunguliwa muda mchache. Hii ni adhabu ya muda kwa shetani kabla ya hukumu ya mwisho, ambayo itamzuia kueneza maovu duniani kwa kipindi hicho. Mwisho wa kipindi cha miaka 1000 shetani atafunguliwa kwa muda mfupi na kujaribu tena kupotosha mataifa, lakini atashindwa na kuangamizwa kabisa. Ufunuo 20 mstari wa 10 unasema, na yule ibilisi aliyekuwa akiwapotosha akatupwa katika lile ziwa la moto na kiberiti, walimo yule mnyama na yule nabii wa uongo, nao watateswa mchana na usiku hata milele na milele. Hii ni hukumu ya mwisho kwa shetani na majeshi yake, ambayo yataondolewa kabisa katika uwepo wa Mungu na kuadhibiwa milele. Tangu mwanzo wa dhambi, Mungu aliweka mpango wa kumkomboa mwanadamu kutokana na laana ya dhambi. Katika Mwanzo 3 mstari wa 15 tunapata kuona unabii wa kwanza wa ujio wa Yesu Kristo kama mkombozi. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Uzao wa mwanamke unamaanisha wa Yesu Kristo ambaye atakuja kuharibu nguvu za shetani kwa kushinda dhambi na kifo kwa kupitia msalaba.
Sasa Yesu Kristo alikuja duniani ili kuharibu kazi za shetani na kuleta wokovu kwa wanadamu. Kwa kufa msalabani na kufufuka kutoka kwa wafu, Yesu alishinda nguvu za dhambi na kifo. Yohana 3 mstari wa 16 unasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa kumwamini Yesu Kristo, wanadamu wanapata wokovu na maisha ya milele, wakikombolewa kutoka katika nguvu za giza na ufalme wa Shetani. Waumini wanatakiwa kuwa waangalifu na kusimama imara katika vita vya kiroho dhidi ya majeshi ya giza. Waefeso 6 mstari wa 11 mpaka wa 18 inatoa mwongozo wa jinsi ya kuvaa silaha za Mungu ili kupambana na majaribu na mashambulizi ya Shetani. Katika mstari wa 12 unasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Waumini wanapaswa kumtegemea Mungu na kutumia neno la Mungu kama silaha yao dhidi ya hila za Shetani. Mwisho, simulizi ya uasi wa Shetani na athari zake ni muhimu sana katika kuelewa teolojia ya Kikristo juu ya dhambi, hukumu na wokovu. Ingawa Shetani alianguka kutoka kwenye hadhi ya juu ya malaika mkuu na kuleta dhambi duniani, mpango wa Mungu wa ukombozi kupitia Yesu Kristo umewapatia wanadamu nafasi ya kushinda dhambi na kurudi katika ushirika wa milele na Mungu. Uasi wa Shetani unatuonyesha hatari ya kiburi na uasi dhidi ya Mungu. Lakini pia inatupa tumaini la wokovu kwa njia ya imani katika Kristo. Aliyekuletea makala hii mimi naitwa Ananias Edgar.